Uhali gani mwanafamilia wa Michezo Online TV. Sasa tukiangazia kunako football. Sasa katika zile tetesi za usajili ni kwamba klabu ya Young Africans imefika tena au imerejea Kongo kwa ajili ya kunasa saini ya mchezaji ambaye anacheza nafasi ya winga. Mchezaji huyo anafahamika kama Jonathan Lombo ambaye anakicheza kunako klabu ya AS Vita. Na ifahamike kwamba tukija katika takwimu za wachezaji ambao raia wa Kikongo ambao wanacheza ligi kuu Tanzania bara, kwa asilimia kubwa sana wachezaji wa Kikongo wamekuwa na wakati mzuri, wamekuwa na performance nzuri sana kulinganisha na wachezaji kutoka mataifa mengine. Sasa hii ina maana gani? Ya kwamba DRC au Kongo ni kwamba wana wachezaji ambao ni wazuri katika swala zima la football. Hii imejidhihirisha nadhani baada ya kuona wachezaji kadhaa ambao wanakicheza hapa ligi kuu Tanzania bara na kufanya vizuri. Sasa ni kwamba usajili huo ambao Young Africans inadaiwa ya kwamba dili hilo wameshalitamatisha na mchezaji huyo, na huenda tukaona au muda wowote ule mchezaji huyo akatangazwa kunako klabu ya Young Africans. Hii ina maana kwamba Young Africans wako katika swala zima la serious, ambapo walivyoona klabu yao inakuwa na mwendelezo mzuri, basi wakaona waongeze nguvu katika eneo la winga. Sasa kwa hiyo tunaweza kusema kwamba silaha hizi ambazo zinasajiliwa ni kwa ajili ya michuano ya kimataifa au ligi kuu. Mimi nadhani ni kutokana na michuano ya kimataifa, kwa sababu ndoto ya vilabu vingi ni kuhakikisha kufika fainali au kunyakua kombe kabisa la CAF Champions League barani Afrika. Sasa kwa Young Africans inaonyesha dhahiri kabisa amedhamiria kuingia fainali au kwenda fainali klabu bingwa barani Afrika, ijapokuwa wamekuwa na matokeo ambayo huenda yakawapa wasiwasi ya kwamba wasiweze kuendelea, lakini Young Africans bado wana nafasi kubwa kwa sababu bado wana michezo mbeleni, ambapo michezo hiyo wakifanya vizuri basi wataendelea na hatua nyingine ambayo inayofuata katika michuano ya CAF Champions League barani Afrika. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba Yanga wanataka kurudisha makali yale ambayo tuliyaona na yawe zaidi ya yale, kwa sababu ili uweze kufika mbali au uweze kufika fainali lazima uwe na kikosi kizuri ambacho kinaweza kukompiti na timu zote ambazo ni kubwa barani Afrika. Kwa hiyo kwa Young Africans wanataka kuonyesha tofauti ya kwamba hata sisi tunaweza kuwa na kikosi bora zaidi barani Afrika na tukaweza tukakompiti na aina yeyote ile ya timu yenye ukubwa wowote ule. Kwa hiyo naweza kusema kwamba usajili huu huenda ukawa na matunda makubwa sana kwa Young Africans, kwa sababu Yanga Africa wamekuwa na wachezaji ambao ni wazuri. Ukianzia katika eneo la goalkeeper pale Djigui Diarra huna wasiwasi kabisa, na tunafahamu ya kwamba Djigui Diarra ana experience kubwa ya kucheza mashindano makubwa, kwa sababu alicheza katika mashindano ya AFCON na timu yake ya taifa ya Mali, na tukaona uwezo wake namna alivyokuwa na confidence kubwa katika michuano mikubwa. Na pia ukija kwa upande wa beki utamkuta pale Jobu, utamkuta Baka. Kwa hiyo unaona kabisa dhahiri ni kwa namna gani kikosi hiki ni kizuri, na nadhani tu kama kinaongezea nguvu basi ni kuongezea tu pale ambapo panapoonekana panavuja, ili kuweza kuhakikisha kwamba panakuwa panaziba kabisa, pasiwe na sehemu ambayo inavuja, ili kikosi kiweze kusonga mbele na kiweze kufika mbali, aidha kwenye fainali au kuchukua kombe kabisa la Afrika. Lakini pia Young Africans inaonyesha dhahiri kabisa wamedhamiria kunyakua vikombe back to back vya ligi kuu Tanzania bara, kwa sababu aina ya wachezaji ambayo inasajili inaonyesha ni dhahiri kabisa klabu hii iko na usilias kiasi gani. Kwa hiyo naweza kusema kwamba Yanga kwa mwenendo huu huenda klabu hii ikaendelea kuwa bora au ikaendelea kudumu kuwa bora kadri siku zinavyozidi kwenda, kwa sababu wenyewe wanaongezea pale ambapo panaonekana panahitaji panataka kuvuja, basi wenyewe wanaweka kiraka, yani wanaziba, kwa sababu wanasema usipoziba ufa utajenga ukuta. Yani usipoziba ufa mapema, kama ni kikosi usipoziba basi utabomoa kikosi kizima kwa ajili ya kuanza upya, yani kukijenga kikosi upya. Ndo maana yake na ndo tafsiri yake. Kwa hiyo Young Africans hawahitaji kujenga ukuta upya.
Tena wanahitaji kuongezea pale panapovuja ili pasibomoke kabisa. Sasa.